Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa Mvumi.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa vituo vya afya nchini. Sambamba na kazi hiyo, vilevile serikali imepeleka vifaa tiba karibu kwenye vituo vyote vya afya nchini Tanzania. Swali langu, kumekuwa na upungufu mkubwa sana wa wataalamu katika hivyo vituo wa kutumia hizo mashine na vifaa tiba vilivyopelekwa na serikali. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka wataalamu kwenye vifaa vyote ili kuweza kunusuru maisha ya Watanzania? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Mvumi, kama ifuatavyo. Naungana naye kwamba serikali yetu kutoka awamu ya tano na sasa awamu ya sita imefanya kazi mzuri sana kwa ujenzi wa maeneo ya kutolea huduma nchini, zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri za wilaya, lakini pia mikoa na kanda. Na sasa tunaimarisha pia na huduma kwenye hospitali za kitaifa. Kazi kubwa hii imefanywa. Nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na kwa usimamizi wake, na sisi tunaendelea kuimarisha maeneo haya ya utoaji huduma. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kujenga miundombinu, majengo. Kazi hiyo imefanywa vizuri na tunataka tuhakikishie Watanzania tutaendelea kujenga vituo vya afya, zahanati kulingana na mahitaji kwenye halmashauri zetu na vijiji. Awamu ya pili ni ya kupeleka vifaa tiba na madawa, kazi ambayo sasa inaendelea kwa kasi. Baada ya majengo sasa tunaweka vifaa vya maabara, lakini pia dawa na vifaa vingine, vitanda kwenye mawodi. Kazi hii pia inaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua mpango wa serikali wa kupeleka sasa watumishi kwa eneo hili la watumishi. Kazi sasa inaendelea vizuri. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa vibali kwa Wizara ya Afya pamoja na mamlaka ya serikali za mitaa kuajiri watumishi wa sekta ya afya ili kuwapeleka kwenye maeneo haya yote, zahanati, vituo vya afya na hospitali zote, ili waweze kutoa huduma. Tunajua tuna maeneo mengi ya kutolea huduma, mahitaji ni makubwa kulingana na ikama. Kwa hiyo serikali itaendelea kuajiri kulingana na uwezo wa kifedha kwa lengo la kutoa huduma kwa Watanzania kwenye maeneo yao. Wakati huo tunapewa kibali, lakini pia huku ndani tunafanya mapitio kwa sababu tunajua kuna maeneo mengine ya watumishi wengi zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo tunahamisha walikojaa na kuwapeleka maeneo, na hasa kutoka maeneo ya mijini ambako kuna mlundikano wa watumishi na kwenda kwenye maeneo ya vijiji ili maeneo yote yaweze kupata huduma. Lakini pia wale walioko tunawaongezea uwezo kwa kuwapeleka kwenye mafunzo, semina, washa ambazo pia zitawasaidia kuwafanya waweze kutoa huduma hii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitoe pia maelekezo kwa wakurugenzi kufanya mapitio ya kina ya idadi ya watumishi tulionao na maeneo yaliyo mlundikano mkubwa, kuwahamisha kwa kuwapeleka kwenye maeneo ambayo yana watumishi wachache. Malengo yetu ya serikali, huduma hizi zitolewe kwa usawa kwenye maeneo yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Lusinde kwamba serikali inaendelea na ajira. Na ajira hizi malengo yetu ni kutosheleza watumishi kulingana na ikama inayotakiwa, na Watanzania sasa waweze kupata huduma za afya kama ambavyo serikali inataka ione Watanzania wakinufaika. Asante sana.